Mmoja kati ya watu ambao wameguswa na kipigo cha 5-0 cha Simba dhidi ya Al Hilal ni msanii wa Bongo Flava na mkongwe katika game Bongo Flava, Afande Sele, na ameshindwa kujizuia hisia zake na kutumia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mrefu sana ambao unaikosoa Simba na uongozi mzima kwa kutofuata taratibu au njia sahihi za kufanya usajili kuhakikisha timu yao inakuwa ina kikosi cha ushindani kulingana na udhamini mkubwa ambao umewekezwa na mwekezaji wao Mohamed Dewji maarufu kwa jina la Mo. Haya ndio maneno aliyoandika Afande Sele kutumia ukurasa wake wa Instagram. Wakati ule wana Simba wanafurahia ujio wa Mo wakiamini kwamba timu itakuwa bora kwa sababu itakuwa na mahela ya udhamini. Sisi wengine tulikaa kimya tukisubiri kuona hayo mabadiliko ya uendeshaji wa timu atakayokuja nao Mo, ambao tulitegemea angeitoa Simba katika uendeshaji wa kikariakoo uliozoeleka na kuiendesha kitaalamu kama inavyotakiwa. Lakini kumbe udhamini wa Mo Simba umefanana na Shehe aliyebadilisha kanzu wakati yeye ni yule yule, kwa sababu pamoja na udhamini wa Mo Simba imeendelea kuendeshwa kienyeji na kisanii tu hadi wakati mwingine mtu timamu unajiuliza, hivi huyu Mo yule yule mdau mkubwa wa soka la Bongo anayejua nje na ndani, au huyu ni Mo mpya mgeni kabisa wa soka letu? Chini ya udhamini mnono wa Mo, lakini Simba imeendelea kuwatumia madalali wapiga dili wale wale katika usajili wa wachezaji hadi benchi la ufundi. Simba pamoja na udhamini wa Mo, lakini bado inasajili wachezaji magalasa kutoka nje ambao hata timu zao za taifa haziwajui kabisa, na matokeo yake wanachukua wachezaji wa kuja kujaribiwa badala ya kuja kucheza. Mfano katika hao mapro wa Simba, ukimtoa Kagere na Chama, ni nani mwingine anayecheza timu ya taifa? Hii maana yake ni kwamba kusaka wachezaji Simba chini ya Mo bado inawatumia wapiga dili wale wale wa miaka yote ambao wanaangalia tena pasenti yao tu, wala sio kusaidia Simba na soka la Bongo kiujumla. Nakumbuka baada ya Simba kutobolewa tundu na Kagera Sugar mbele ya Rais JPM, huyu mzee aliongea kiroho safi tu kwamba kwa wachezaji na uchezaji ule wa Simba inakwenda kutia aibu katika mashindano ya kimataifa, labda ifanye usajili mkubwa wenye tija, kitu ambacho bila shaka viongozi wa Simba na mdhamini wao walikichukulia poa tu, na sasa wanavuna uvivu wao wa kutochukua hatua stahiki. Maajabu ya dunia ambayo yanapatikana Simba pekee ni vile eti msemaji wa timu ana nguvu na ushawishi mkubwa kuliko hata benchi la ufundi, na kisa anajua maneno ya kumpamba bosi mkuu kiasi cha yule bosi kuona misifa anayopewa na huyo msemaji ni sawa na perfume. Eti Simba ina kikosi kipana, hivyo saizi yetu ni Barcelona, Madrid, Arsenal, Man United na kadhalika. Full maneno ya kanga, alafu viongozi wanachama na mdhamini wanachekelea kama wajua tu. Matokeo yake ndio haya, 5 jumlisha 5 sawa sawa. Hayo ndio maneno ya Selemani Msindi maarufu kwa jina la Afande Sele, msanii wa Bongo Flava, kuhusiana na kipigo cha Simba ambaye amepigwa mara mbili mfululizo 5-0. Alianza kufungwa 5-0 pale Kinshasa dhidi ya AS Vita, baadaye amesafiri kwenda Alexandria katika uwanja wa Burj Arab kucheza dhidi ya Al Hilal, akafungwa tena magoli 5. Lakini kila mdau wa soka amekuwa akikipokea kipigo cha Simba kwa staili ya peke yake. Selemani Msindi aka Afande Sele yeye amepokea kwa masikitiko makubwa kipigo cha Simba cha 5-0.